Nilivyoenda kumwona naibu waziri wa ardhi, ameamuru vivunjwe vitu vyote vilivyomo humu kwenye hiki kiwanja. Kuna watu wanatunyanyasa sisi wajane, wanatunyanyasa sisi wanyonge, kisa wana pesa, kisa ni wanasheria. Ninaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Asante sana mama, asante sana waziri, asante sana wote waliohusika kwenye hili sakata la mimi kurudishiwa mali yangu.
Nashtuka na hili swala la kubomoa leo kwa sababu Ijumaa juzi tarehe 8 nafikiri, sijui 8 hapo 9 sijui, ameniandikia barua mkurugenzi kwamba njoo ndani ya siku 7 na nyaraka zako za umiliki. Leo ni siku ya kwanza ya kazi, naona wamekuja kubomoa.
Mgogoro huu niliupokea ofisini kwangu mwaka 2023, mwaka jana, ambapo Rosemary Ngereza alikuwa analalamika kwamba eneo lake limevamiwa. Kwa hiyo mimi kwa hatua za awali nilisikiliza upande wake, lakini tayari alikuwa ameshalifikisha ofisi ya mkurugenzi. Kwa sababu ilikuwa limeshahama tayari, mkurugenzi aliandika barua kuja kata ikitaka muhusika aliyekuwa anafanya maendelezo hapa asitishe, abomoe mpaka atakapofuata taratibu. Mara ya kwanza baada ya kutotii, mkurugenzi aliagiza idara ya mipango miji waje wafanyaje, wabomoe, swala ambalo lilitekelezwa, lakini mtu aliyekuwa anafanya maendelezo alienda kushtaki. Alivyoshtaki, alimshtaki afisa aliyekuja kusimamia, jambo ambalo lilienda liliisha, na hivi majuzi tumeona tena pameanza kuendelezwa, na ndipo tukaagizwa kumwandikia barua, na hapo ndipo baada ya siku kupita, leo ndo limekuja kutekelezwa zoezi la kuja kubomoa baada ya huyu Rose kufika katika kliniki ya ardhi ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kifupi ni hivyo, tulipo hapa tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri kumrudishia Bi Rose eneo lake. Kwa sababu Bi Rose ndio jina lake linasoma kwenye hati. Sasa labda kama kuna taratibu zilikiukwa huko nyuma, lakini mpaka leo sisi tunafahamu kwamba kwa mujibu wa taratibu za kiserikali Rose Ngereza Cheche ndio alimilikishwa hapa.
Ninachotaka tuondoe hizi hamna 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 kwa namna yoyote ile. Hapo vipi wananchi? Tuondoe zile malalamiko ya wananchi kwa namna yoyote ile, na busara itutangulie watumishi wenzangu. Wakati tunapokwenda kutatua migogoro hii, tusitatue kwa kumwangalia mtu kwa hali yake, tumwangalie mtu kwa haki yake, kwa sababu tusiposimama katika kumtafutia haki huyu mwananchi, kwanza tunasababisha manunguniko yasiyokuwa na tija, lakini pili, tukitembea huko hatuifariji nchi, tunaitengenezea malalamiko kila kona ukipita. Sasa waziri wa ardhi huyo ni wale wale. Tunataka kuhama huko, twende kwenye uhakika wa huduma zetu. Ukitaka kufanya dhuluma, unatengeneza kifaili kinaitwa tempo file, ndio kinatembeza yule mwizi wa ardhi kule akapate, wakati original ya faili lake hamlitumii. Mwenye haki mpeni.